Nabii Musa utu uzima wake na amekomaa akili yake. Alistiwau, ulama wa tafsiri wanasema an-nadju al-aqli, ni mtu kukomaa ile akili yake, fahamu zake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba Nabii Musa aliishi ndani ya kasri ya Firaun mpaka akawa ni babaru, akawa amekomaa akili yake vizuri. Ashuddahu, baadhi ya ulama wanasema huwa sinu 30, ni umri wa miaka 30. Yani mtu anapofikisha umri huu huwa anaanza yani kukomaa ile akili yake na mawazo yake yanakuwa ya utu uzima. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alipofikisha umri huo, Allah anasema atainahu hukman wa ilman, tulimpa hikma na ilmu, tulimfungua akili yake na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua haki na akaifahamu dini ya Mwenyezi Mungu vilivyo. Hapa linakuja swali, baada ya Firaun, baada ya Nabii Musa kujua haki na Mwenyezi Mungu amempa ilmu basira kwamba nani wa kuabudiwa, hal baqiya inda Firaun? Je, Nabii Musa alibaki kuishi na Firaun? Hal istataa hadha an-nabiy al-azim an yahtamila ma fi qasri Firaun min iddi'ai bil-kufri wal-uluhiyyah wal-dhulm? Je, Nabii Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kweli kuvumilia yaliyomo ndani ya kasri ya Firaun, ukafiri unaoendelea? Firaun anadai yeye ni Mungu na Firauni anawadhulumu Bani Israili, kuwanyanyasa wengine. Aliweza kuyavumilia haya Nabii Musa? Ulama wanasema hunaka istinbatatun daqiqatun tushiru ila anna sayyidana Musa lam yahtamil ma fi qasr Firaun. Ulama wanasema hapa katika Qur'an, ukiangalia aya zinazokuja mbele inaonyesha wazi kwamba Nabii Musa alishindwa kubaki na Firaun, kuishi na Firauni ndani ya kasri yake, bali uhusiano wake na Firauni uliharibika kabisa, wakawa maadui. Inna Musa khatabahu wa naqashahu, Sayyidina Musa alianza kumjadili Firaun kwamba wewe madai yako ya kuwa ni Mungu una ukweli gani? Mwanadamu atakuwaje Mungu na wewe umeumbwa na Allah aliyeumba mbingu na ardhi? Akawa anamjadili na masuala mengi, na Firauni akaona huyu ni mpinzani wake, ikawa ni uadui baina Musa na Firaun. Fakharaja Musa min qasrihi, Nabii Musa aliamua kuishi kando na Firaun, alitoka katika kasri ya Firaun. Kama mkewe alishindwa tu la kufanya, lakini hakuwa tayari kuishi na Firaun. Mwenyezi anatuambia maneno aliyozungumza Asia, rabbi najjini rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqawmi adh-dhalimin. Haya maneno aliyoomba mke Firaun. Kwa hivyo Nabii Musa alitoka akawa anaishi kando na Farao nje ya kasri yake, na ndio hapa Qur'ani inatupa dalili. Allah anasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Nabii Musa katika pite pite zake katika maisha yake, siku moja aliingia mjini. Wadakhala almadinata, aliingia mjini ala hini ghaflatin min ahliha, ikiwa watu hawana habari, yani wakati ambao watu haonekani na watu. Wanasema baadhi ya ulama tafsir, Musa aliingia katika ule mji fi waqti alqailula wannasu aktharuhum niyaman, aliingia wakati wa qailula, wakati wa mchana. Walikuwa na tabia watu wakati ule hulala kupumzika, kwa hivyo watu wengi walikuwa majumbani.
Pengine ana shughuli muhimu. Kwa hivyo hakuonekana na watu. Nabii Musa ikawa anatembea katika ule mji. Ulama wakatafiti ma hiya almadinatu almaqsudatu fi alaya, ni mji gani huu alioingia Nabii Musa alayhi salatu wasalam? Kulingana na aya, Allah anasema wadakhala almadinata. Almadina imekuja kwa lamu ya taarif. Qalu hiya ainu shams asimatu Firaun, mji uliokusudiwa unaitwa Ainu Shams, ambayo ndio ulikuwa mji mkuu, makao makuu ya Farao. Kwa hivyo siku hiyo aliamua kuingia mjini pale, fawajada fiha rajulaini yaktatilan, Nabii Musa akakuta watu wawili wanagombana au wanapigana, yaktatilan, yani walikuwa wanavutana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, hawa watu wawili ahaduhuma Israili, mmoja ni jamaa yake Musa, Muisraeli mwenzake, wal akharu Qibtiyu, na huyu wa pili ni jamaa wa Farao Qibti. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, yule Mwisraeli alipomwona Musa wanajuana na amejua huyu ni jamaa yangu. Wa kana Allahu qad atahu bunyatan qawiyya, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemjalia Nabii Musa, amempa mwili ana nguvu nyingi, yani mtu ana siha zake. Yule rafiki yake akamwita jamaa yake amsaidie, aliomba msaada kwa Sayyidina Musa. Hapa kabla ya kuona Nabii Musa alifanya nini, tuangalie sheria na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha wajada al-insanu madhluman wa dhaliman, lau itatokea mfano mtu amekutana na watu wawili, mmoja anamdhulumu mwenziwe, mmoja ni dhalim, mmoja madhulum, nini atakachofanya? Lahu mawqifa. Hapa ana moja katika mambo mawili aamue. Almawqifu alashalu an yabtaid anhuma, njia ambayo rahisi aachane nao, waende zake, yani mimi yani mwisho hapa. Walmawqifu alas'ab walaqrabu ila alhaq, na msimamo wa pili ambao ni mgumu na ndio karibu na haki, yani ndio usawa ikanafanya an yakuna maa almadhlum, atekana awe pamoja na yule anayedhulumiwa, asimame kumtetea anayedhulumiwa, dhidda dhalim, awe kinyume na yule anayedhulumu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, min butulatihi arada an yu'ina almadhlum. Nabii Musa na yeye aliamua ule msimamo ambao ni mgumu zaidi, aliamua msaidie yule anayedhulumiwa. Wa arada an yakhudha ala yadi dhalim, na Nabii Musa akaona ni vizuri yani amchukulie hatua yule anayedhulumu, na ndivyo anavyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo katika Sahih Bukhari, hadithi ya Anas, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako anayedhulumiwa au anayedhulumu. Masahaba wakashangaa wakamwambia, hadha nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman, huyu anayedhulumiwa ni haki tumsaidie, je, huyu anayedhulumu tumnusuru vipi? Mtume akamwambia, taakhudhu fawqa yadayhi, tikana umzuie, tahjuzuhu an dhulm, kumnusuru unamzuia asidhulumu. Kwa hivyo Nabii Musa aliamua kumsaidia anayedhulumiwa, na Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, wanasema ulama, kana hadda tabi shadid alghadab lilhaq, alikuwa ni mtu ana hasira sana juu ya haki, yani huwa mkali kweli kweli. Na mumin pia atakana awe mfano huo. Min kamali liman an taghdaba lillah wa tarda lillah Wa tu'tiya lillahi wa tamna'a lillah wa tasila lillahi wa an taqta'a lillah. Imani ukasirike kwa ajili ya Allah, ufurahi kwa ajili ya Allah, utoe na uzuie kwa ajili ya Allah, umuunge mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na umkate kwa sababu ya Allah. Kwa hivyo Nabii Musa aliamua kumsaidia yule aliyedhulumiwa, lakini lengo ni kwenda kumuondoa yule bwana aliyemdhulumu. Fawakazahu Musa, Nabii Musa akampiga kofi, yani kama kumuondoa, kumtisha ende zake. Faqada alayhi waqa mayitan, basi kawa pale pale yule bwana ameanguka akakata roho. Allah subhanahu wa ta'ala asema fawakazahu Musa faqada alayhi, hakusema faqatalahu. Inna Musa lam yurid qatlahu. Nabii Musa ukweli hakuwa na nia ya kumua, alikuwa anawaamua, lakini alipompiga kofi, shaat alqudratu alilahiyya an takuna hadhihi aldarbatu hiya alqadhiya, basi kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ishapangwa, lile kofi ndio sababu ya kifo chake. Faqada alayhi. Hawa watu wawili walikuwa wanakosania juu ya nini, na alikuwa nani bwana? Ulama wa tafsiri wanasema kuna khilafu, wengine wanasema innahu kana ya'malu fi qasri Fir'aun, alikuwa anafanya ndani ya nyumba ya Firaun, ndani ya kasri yake. Wengine wakasema tabakhu Firaun, alikuwa mpishi wa Firaun. Wengine wanasema najarun fi qasri Firaun, alikuwa ni seremala anatengeneza furniture ndani ya kasri ya Firaun. Kwa hivyo ni mtu wa karibu wa Firaun. Nabii Musa ikawa amemuua yule bwana. Qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Musa akasema hii ni kazi ya shetani. Maasi mengi, madhambi mengi hutokea njia moja ni jahli, ujinga au waswasa min shetani au shetani mbinu zake. Nabii Musa asema hii ni kazi ya shetani. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu, kaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amsamehe. Mwenyezi Mungu akamsamehe. Nabii Musa akaweka ahadi, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, na mimi kuanzia leo nguvu hizi ulizonipa siwezi msaidia tena mtu mbaya, siwezi kuingilia kesi nimsaidie mtu ambaye mwenyewe ana matatizo yake. Kwa hivyo Nabii Musa baada ya hapa aliondoka kwenda zake. Tutakaporudi katika jalsa nyingine, Qur'an itatueleza kisha baadaye huyu mtu ameuawa ilikuwaje. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.